Unajua hata maamuzi aliyoyaamua kuyachukua ya kuondoka ni kutokana na aibu tu na kujua ya kwamba tumeshafahamu uchafu wake wote. Sijui unanielewa, ila kuja niokoe, yataisha.
Unajua, inawezekana alimuumiza kwa sababu kiasi cha upendo alichompa kilikuwa ni kikubwa sana, tofauti na alivyostahili. Unajua, katika haya maisha swala la kutendwa ama kuachwa ni jambo la kawaida kwenye mahusiano, ingawa wengi wetu huwa tunaona kama hayana mwisho. Kila maumivu yana mwisho wake, na siku zote aliyefeli mara nyingi huwa anauelewa kuliko yule aliyefaulu.
Wewe unaingiaje chooni bila maji?
Wewe nipe bwana. Mimi nahisi hujawahi kuendesha.
Kwani wewe umekula nini?
Unahisi yule kuku wa jana sijui.
Ah, wewe kuku wa jana mimi siumwi na tumbo umwe wewe. Wakati kuku tumekula wote.
Au mipombe yako ndio inakusaidia ujue.
Mipombe gani bwana wewe? Shika, shika. Oya, oya, oya. Fanya haraka wewe, wateja hao.
Mimi siwezi mwanangu, mimi natamani hata uniletee kitu ujue.
Hebu acha kujiendekeza bwana. Nikuletee kiti, acha kujiendekeza. Sasa tunawafanyaje hao wateja?
Sasa tunafanyaje?
Yeke yeke.
Yeke noa.
We ngoja nikuonyeshe manuva sasa. Tamba tamba sekoba na Mungu na sauta na ugone wo tamba tia sekoba na Mungu. Tekudefe ago na tongo. Mama, karibuni mketi. Karibuni mketi, mna matatizo? Umetupiwa jini Maimuna, jini Subiani, jini Kisirani. Ah, jini Kisirani. Yakikugusa yanakupanda. Yanakupanda, wakikuchokonoa yanakupanda. Yanakupanda, wakikuchokonoa.
Taratibu, taratibu. Kelele zako. Naomba usinipigie mimi kelele. Sawa? Huyu mpumbavu mwenzako yuko wapi?
Unawaita waganga wapumbavu?
Ndio. Wapumbavu.
Muda sio mrefu mna kugeuza paka. Dakika 5 nyingi mama.
Hey! Dakika 0 tunakugeuza kuwa paka. Sikiliza nikwambie, sawa? Waeleza wapumbavu wenzako. Sitingishiki, sibabaishwi.
Mama.
Hata sio paka. Paka ingekuwa mbwa.
Mama. Mama, mkuzi yule kule anachungulia.
We. Njoo. Njoo hapa. Ninachotaka ni kodi yangu ya nyumba. Upo? Sawa?
Mama, si nakwambia nitakupa.
Tapeli mkubwa wewe. Kazi yenu ni kupiga piga makelele hapa mpaka mnakera majirani. Sawa? Sasa baba nasema hivi, naondoka hapa naenda nyumbani. Nataka pesa yangu inifate. Sawa? Jinga mmoja wewe. Kwenda zako huko.
Wakikuchokonoa.
Kwenda tapeli mkubwa wewe. Wadanganyeni hao wapumbavu wenzio. Maana tu Waswahili wanasema hivi, wajinga ndio waliwao. Hao hao, sio mimi. Shenzi kabisa.
Yaani katika watu maandazi, wewe namba moja. Yaani kweli mimi napambana kweli kukupa ishara. Huyu mama mwenye nyumba mbaya zaidi kaja na mwanae. Wewe ni kukaza tu.
Yaani wewe huna lolote. We, mimi nadhalilika hapa, najisotesha hapa, naimba nyimbo ambazo hata kibwagizo chake sijui ni nini. Baadaye kunishtua wewe umekaa tu kizembe. Mimi nadhalilika mimi. Unakuja kuniambia mimi mambo ya ajabu ajabu.
Ila mwanangu umepambana. Ah. Yeke yeke.
Yeke yeke babako. Hebu niondokee mimi hapa.
Yaani babu wewe. Haya bwana.
Lipostiki kwa hadi kwenye kidevu.
Hapo sasa umesababisha. Aha.
Aya.
Hapo sijang'ata bwana.
Cheki. Ai, ngata. Yaani leo nakukatia kachumbali, na kuwekea hoho. Nakutafuna, nakutafuna. Mimi ndo Tete Ble Mundende.
Kabisa.
Kakaka na baluni matelefoni. Kula. Unavyolipambania.
Wow.
Kisaka, sio dhambi wewe kuishi maisha ambayo wengine hawakuelewi. Katika huu ulimwengu, kila siku kuna nyumba inasherekea, vivyo hivyo kila siku kuna nyumba inaomboleza. Kuto kusikia maombolezo kwenye nyumba nyingine isikufanye wewe kudhani kwamba wao ni sherehe kila siku. Hii ni mitihani tu. Hata dhahabu ili iitwe dhahabu na ionekane thamani yake, inapitia kwanza kwenye moto. Hapo ndipo thamani ya dhahabu inaonekana. Kitu ninachokuomba rafiki yangu, usiwaze sana. Weka akili yako katika kazi na uongeze bidii ili uweze kufikia malengo.
Inaniuma sana.
Najua unaumia, lakini tambua kwamba hiki ni kipindi cha mpito tu.
Sasa nimeamua kukuhamishia hapa kutokana na hizi ishu zako za kodi.
Babu utakuwa umeniokoa kishenzi yani. Maana yule mama angenitoa roho.
Na angekuua kweli, umeona alivyokuja mbogo yule. Kwa hiyo wewe utapiga kazi hapa kiufanisi. Umeelewa? Uwe unalipa kodi.
Baba nitalipa, nitakomaa, nitapambana. Yaani hilo lisikutie hofu yani.
Sawa. Mimi kichwa changu leo cheupe sana. Kwa hiyo ngoja nitoke kidogo nikashtue.
Kama kawaida yako.
Sawa.
Lakini sawa, tumehamia chimbo jipya. Na wateja itafikia mahali watapaelewa kweli hapa.
Wewe una wasiwasi na wateja, mimi ndo nafanya connection. Umeelewa? Mimi si ndo mtu wa mawasiliano, mimi ndo coordinator hapa. Mtaa kwa mtaa, mimi wateja nitawaleta hapa.
Au sio? Basi sawa.
Niache basi. Na wewe bwana unanipeleka wapi?
Sio nakupeleka wapi? Mwanamke wako yule pale.
Nani?
Si shemeji? Wewe umuone yule. Na yule alionaye ndio huyo jamaa nilokuwa nakwambia kila siku, anaitwa Tetebre. Kasongo Mundende, vumbi la Kongo, ndio yule.
Mdogo wangu. Kwa nini lakini unataka kunitonesha kidonda ambacho tayari kilikuwa kishapona?
Najua kama nakutonesha kidonda, lakini nilitaka tu nikuthibitishie ile alichokuwa nakwambia kwamba mimi nataka kumbaka, mimi nataka kumbaka shemeji yangu kweli, na wewe ukaamini kabisa kwamba mimi nataka kumbaka. Umeona uchafu anaofanya? Mkongo anatusumbua, mtu anaitwa Kasongo Mundende.
We, unaenda wapi? Twende, naomba twende ukanisafishe pale ili ujue kabisa kwamba mimi sio nilikuwa, mimi nilikuwa namkanya. Mimi nilikuwa naongea naye namkanya kuhusu yule jamaa anakupigia simu nataka kumbaka. Twende ukanisafishe.
Wewe kama unaenda nenda. Au kama hutaki twenzetu.
Haya, weka mbali na watoto, weka mbali na watoto. Ale pasha, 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 ale pasha, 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 makofi. Ale pasha, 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 ale pasha, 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 makofi.
Kokonye, kokonyeka, zungusha kokonyeka, kokonye, kokonyeka, mauno kokonyeka, kokonye, kokonyeka, zungusha kokonyeka, kokonye, kokonyeka, mauno kokonyeka.
Ole ndimani, hanyata mani, haluka mani, halogodogo mani na ndimani, hanyata mani, haluka mani, halogodogo mani na kokonyeka fasi ya duas. Fasi ya duas, kokonyeka fasi ya duas. Fasi ya duas, kokonyeka frekeche. Frekeche, kokonyeka frekeche. Frekeche.
Iho nkwanua. Rangwarwa kindo kicha sana. Uraichwa. Kindo kingwanje lambua. Nkwangenua kabisa. Iye. Iye. Unaikola. Unaikola. Ikola he, ikola he. Iye bwana. Iye, iho nkwanua. Iho nkwanua. Iye, iye. Kundecha, kundecha kindo kicha. Kundecha kindo kicha. Vikahe, vikahe. Iye, iye. Iho kindo kicha. Kindo kicha. Safi sana. Iye. Nuna kunu. Iye. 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 Iye, iho nua. Iye, iho nkwanua. Ah! Iho nkwanua. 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 Nkwanua.
Leka, leka, leka. Leka, leka. Wewe. Leka. Leka, leka. Seko. Seko ndugu wangu akunifanyia mimi hivyo.
Wewe mwanaume bwana.
Mwamiso mwanaume.
Wewe ni mtibabu. Wewe ndio mtabibu mkuu, brigadia.
Wateja gani ndugu wangu hawa? Yeke yeke.
Yeke yeke hapo. Wewe nani kasema wewe? Wewe papa.
Seko
Jembe. Jembe, mwanaume.
Miso mwanaume.